Mmoja anaitwa Chidi Benz alizungumza kwamba kidunia ni wa shetani. Amesema mziki ni wa kishetani. Kona isiwe kesi, tukutafute Sheikh Hija, huenda utatupa ufafanuzi kidogo. Alikuwa anamaanisha nini kwamba mziki wa kishetani? Kwa sababu watu wengi naona wanaburudika, wanapata pesa, watu wengi wanapata ajira kupitia mziki, watu wengi wanalisha familia zao kupitia mziki. Kwa nini amesema mziki ni wa kishetani?
Umekuja sehemu mzuri lakini mbaya, unagusa hisia za watu na ndo kazi za watu, na nchi hii inalipa kodi kwa mambo hayo. Lakini kwa kuwa dini natakiwa tuseme.
Tunazungumzia kidini.
Ngoja tuanze. Qur'ani imesema hivi. Sikiliza hayo maneno Bwana Max. Tufanye twende msikitini eh? Qur'ani imesema hivi, innal mauta alladhi tafiruna fa innahu mulaqikum thumma innakum yaumal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna. Hilo neno la mwisho ndo ninalolitaka. Mungu aya hii anasema uo umauti mnaoukimbia. Wanadamu tuna tabia ya kukimbia kufa.
Binadamu nakimbia kufa.
Tunakwepa.
Oh, unakwepaje?
Unajiwekea fensi, walinzi wa Masai, mbwa, umeme, wireless, nini, bunduki, nini, uoga tu ule. Ule
Sasa unajilinda?
ndo uoga.
Unataka nifike zembe?
Tunakwepa kufa, tuache huko eh. Ningekuelekeza. Fa innahum mulaqikum, huo mauti mtakutana nao. Thumma innakum yaumal qiyamati, kisha siku ya kiyama, inda rabbikum, mbele ya Mola wenu, manake sitaenda kukutanishwa mbele ya Mungu. Takhtaswimuna, mtalaumiana. Mashehe si tutaenda kulaumiwa na Mungu siku ya kiyama. Kwa nini hamjawakataza watu kuhusu mziki? Ndo inda rabbikum takhtasimun, mbele ya Mwenyezi Mungu viongozi wa dini, wachungaji, mapadili, maaskofu, mashehe, watu gani, mutakwenda kulaumiana.
Kulaumiwa.
Hawa wanamziki watatufata sisi mashehe. Bwana Allah, mbona hawa sisi hawajatuambia kama mziki haramu?
Hamjasema je?
Hatujasema sisi.
Ningejuaje kama ni?
Sasa tutavutwa sisi mashehe na wachungaji. Wachungaji wote watavutwa mbele ya Mungu. Wewe ulikuwa askofu, ulikuwa unafurahia watu wanavyokatakata mauno? Atajibu nini? Wewe padili, wewe siji pasta, wewe siji shekhe, wewe walii, wewe ndo shekhe wa kata, wewe ndo mufti, wewe siji ndo shekhe wa mkoa. Wewe ulikuwa unafurahia wanawake kwenda uchi? Sawa? Inda rabbikum takhtasimun, mbele ya Mwenyezi Mungu mtaenda kulaumiana nyinyi. Wasanii watatufata sisi. Sawa? Wasanii wa Kiislamu watawafuata mashehe, wasanii wa Kikristo watawafuata wachungaji siku ya kiyama hiyo. Sasa nakuja. Mimi Chidi Benz simjui.
Okay. Unajua Chidi Benz?
Ila kuna klipu moja nilisema mziki wanamziki wote duniani wana Mungu wao. Ila na nilisema hivi, ila wale wanamziki wenye kumjua Mungu na mtume, wale ndo wanajua kwamba Allah ndo Mungu wao. Lakini mziki 90% ni ushetani. Kwa nini? Nyimbo zingi, mimi zamani kidogo nilikuwa nafuatilia nyimbo za kizungu. Sawa eh? Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Shaggy. Anaitwa Shaggy. Ana nyimbo yake moja aliimba, anaimba Aroana is God is woman. Unaifahamu? Unaifahamu ile nyimbo? Anasema Mwenyezi Mungu ana maumbile ya kike. Mwenyezi Mungu ana maumbile? Tusiendeleze, takuwa nasi tunatukana. Mwingine anaitwa Snoop Doggy. Naye ana nyimbo yake alikuwa anasema if you come my home see my boss paradox natas. Unaifahamu ile? Yale maneno yale usiyasome hivyo, yarudishe kutoka huku yaje huku. If you come my home see my, hebu mpindi mtakapokuja nyumbani kwangu muone nilivyokuwa tajiri, si ma, mtizame namna nilivyokuwa tajiri. Lakini mjue paradox, yale maneno yanasomeka Mujue shetani ndiyo Mungu ukiyageuza. Yani anasema Satan is God. Lakini yeye akasema bara dog sina, yani kayaimba hivyo. Sasa shetani ndo Mungu. Wanamuziki wengi nyimbo wanapangiwa na watu wakubwa, mashetani wakubwa, tusiwaseme.
Muimbe hivi.
Sawa, imba hivi. Kuna mwanamuziki mmoja alikuwa anaitwa Red Gaga.
Okay.
Namfahamu mwanadada mmoja tajiri sana, lakini ni shetani hakuna. Anaitwa Red Gaga. Ana nyimbo yake moja kaimba inaitwa The King of Butterfly. Ile nyimbo, yale maneno ya ndani nikikusikilizia wewe hutosikiliza tena mpaka unakufa. Sawa? Kuna mwanamuziki mwingine anaitwa Bob Marley. Mwishoni akaona nakufuru Mungu, akabadilisha nyimbo. Tusizitaje kwa sasa na sisi tunatukana. Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa, mwanamama mmoja anaitwa nani yule, shetani piwa, naye katengeneza na kanisa lake, naye anajiita Mungu. Ushamfahamu? Anaitwa nani huyu? Sasa hivi nahisi sija na mimba, mkewe ndio yule Jay-Z. Kawana na Jay-Z. Nani yule?
Nicki Minaj.
Hapana, sio. Baada ya huyo ndo Nicki Minaj, anaitwa Rihanna.
Rihanna.
Sawa sawa. Nyimbo zake mule ndani. Yeye ndo wale wana kundi lao, usinitake niseme, na yafahamu sana hayo mambo lakini hatutaki kusema. Wale wana kundi lao linaitwa Grola Unit. Kundi hili, kuna kundi la wanaume lilikuwa linaitwa G Unit, lilikuwa linaongozwa na kina 50 Cent. Na yeye unaona akajingatua. Sawa, lilikuwa linaitwa G Unit. Lakini chini huku linaitwa Grola Unit. Kundi la wanawake wanaooa wanaume. Alafu mle ndani wana Mungu wao.
Wanawake wanaoa mwanaume.
Wao walikuwa wanaoa wanawake wenzao na wanaoa wanaume. Sawa sawa. Huyu mwanamuziki Jay-Z yeye muda njoo siku nikuelekeze namna ilivyo. Mimi ulimwengu nina ufahamu wa muziki, lakini hatutaki kusema, tutasema sana ya kwetu. Lakini nafahamu vizuri sana ni ushetani piwa kabisa.
Okay.
Sasa Tanzania hapa mziki asili yake ni uharamu. Na ndio maana una mipesa mingi. Kwa sababu yule mwenye pesa zao yupo.
Umesema? Yaani wewe una pesa nyingi lakini mwenye pesa anaye yupo.
Si shetani?
Ah.
Sawa sawa.
Una pesa nyingi lakini mwenye pesa zake yupo.
Mimi narudia tena. Nilisoma madrasa na mwanamuziki mmoja simtaji. Aliniambia wewe Sheija utakufa maskini wewe. Nikamwambia potelea mbali. Tena nilimtolea mfano nikamwambia hivi, wewe una hela kumpita Benjamin Mkapa almarhum. Rais Mkapa unamfahamu? Alokufa unamjua? Nikamwambia wewe una hela kumpita Mkapa.
Akasema
Msafara wa Mkapa wewe unaujua wakati unatembea. We Max una miaka mingapi?
miaka 20 30.
Uliuona msafara wa Mkapa?
Sijauona.
Wakati anatembea rais yeye kipindi yupo ulikuwa unaona msafara wake? Magari kama 60 hivi. Mibunduki ya kila aina. Tajiri yule bwana, unajua mimi napafahamu ana shamba lake moja Mkapa lina kila kitu yule bwana. Kafa kazikwa japo na mchungwa au tairi la gari.
Amezikwa mwenyewe. Kazi kwa mwenyewe.
Tena kafa dhalili kabisa, kaondoka na ngusuti tu na saa kwisha. Yote kaacha hapa.
Vyote kaviacha.
Nilimwambia huyo rafiki yangu, nikamwambia sasa unasema nini bwana? Mkapa yule alikuwa tilionea. Akuzikwa hata na nini na bawa la ndege.
Hawazikwa hata na gari lake ambalo alipenda.
Lafa alikuwa na gari haingili sasa yule, au wewe ulikuwa hujui hiyo? Mkapa alikuwa na gari ingili sasa. Sasa kazikwa nao japo tairi. Jamani, mzikeni japo na boneti. Kaacha hapa hapa. Nikamwambia wewe kuwa tajiri. Mimi nitasomesha hivi hivi mpaka kufa. Alafu tutakwenda kwa Mungu kuonana.
Sasa hivi yuko wapi?
Yupo.
Anaendelea na kazi.
Na pesa anayo.
Na pesa anayo. Na muziki anaimba.
Mpaka kesho kutwa.
Na vipi unaiti?
Bwana yupo mpaka kesho. Na juzi mimi sinafanya maulidi kesho Jumamosi. Nilimwambia shehe nataka mchele kilo 200 kwa ajili ya maulidi na simu kazima. Kuonesha ushetani ule. Sawa.
Washetani hatakiwi kusaidia watu.
Wapo wanamuziki shehe wangu anatoa pesa, wanaswali, lakini ukiwaona hivyo ndo hawaiti sana.
Oh. Wale ambao na swali hawaiti sana.
Michael Jackson namfahamu? Namfahamu. Mwisho aliimba nyimbo za matusi, we katukana Mungu. Ana rafiki yake mmoja akamfuata akamwambia, kaka, dunia inaondoka, Achana na hizo habari, rudi kwa Mungu. Rudi. Akatiania yule aliimba nyimbo yake moja inaitwa I Can't Get Away, unaifahamu? Anaimba iko kwenye minyororo. Sawa sawa. Alichokuwa anamaanisha, anasema mimi tena kutoka katika makundi yake shetani siwezi. Ndo alikuwa anamaanisha ile mistari, ifuatilie tu. Sawa sawa eh? Mwishoni rafiki yake akamwambia unaweza kutoka, rudi kwa Mungu. Akatiania mimi nitanunua eka 1000 Katari, nitajenga msikiti ule wa Maka mdogo. Sasa nasilimu, narudi kwa Mungu, nataka nijenge msikiti Maka mdogo. Wale wenziwe wakaona atatudhalilisha. Sawa sawa, wale mashetani wenziwe. Sawa sawa eh? Kwa hiyo huyo nani? Chidi Benz ameagundua mengi ya ushetani yaliyomo kwenye mziki. Ndio maana mwanamuziki akishakuwa mwanamuziki tu amalizi mwaka ana mijumba Mbezi Beach, ana migari, lakini kuoa inakuwa shida. Ukiona kaoa sasa kashaoa. Tabu kweli, ndo anarudi kwa Mungu sasa. Lakini wale wanawake bure, zinaa, pombe, yale asiyotaka Mungu yote wao ndo wanayo. Mipombe, mishisha, mijananke, mambo ya kila aina wanafanya nao. Sasa yale Mungu anayataka. Na Mtume sisi kasema mziki unaozesha nyoyo. Yaani ukiwa mwanamuziki tena Mungu wewe tena humjui. Lakini yupo mwanamuziki mmoja nilisikiza klipu yake, mkubwa tusimtaje, sasa mimi sasa hivi na swali huu mwaka wa tatu nikashukuru. Sawa. Kwa hiyo Chidi Benz kuna mambo itakuwa ameyaona kwamba hapana, maisha haya mimi tena kwa umri huu nakaribia Morogoro, mziki ni ushetani. Sasa anatakiwa, anawezi kuyasema, hawezi kwamba kuna hiki hiki hiki. Kwa hiyo tuwahusie wachungaji, mapadri wahamasishe, jamani, kweli mnaimba mziki unalipia kodi, mnajaza makasino, walevi, lakini huu ni shida huu mbele ya Mungu. Kwa hiyo wakati mnaimba miziki, tengenezeni na akhera yenu,
Wakati mnaimba muziki mtengeneze.
tengenezeni na akhera yenu, mtaenda kuonana na Mungu, Allah atakuulizeni. Wafanye mambo hayo.
Bwana, huyu ni Sheikh Hija kama ambavyo lumisi kusikiliza mawaidha yake. Na this time tupo naye live hapa kupitia Maks Media. Nadhani umeweza kusikiliza mambo mengi sana kutoka kwake. Neno lako la mwisho kwa wale ambao wanakutazama.
Neno langu la mwisho, tujitahidini kufanya dua, Mwenyezi Mungu atufanyie kila la kheri. Tujitahidini kukesha kwa ajili ya Mungu, turudisheni uhalisia wetu, Mungu atatupokea. Mungu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Nawaambia Watanzania wote, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe madhambi yote. Inna Allaha innahu huwal ghafuru, Mwenyezi Mungu ni msamehevu sana endapo itakiri. Nilikuwa nawaambia Watanzania wenzangu na mimi, serikali, jamii, watu gani, viongozi, tujitahidini kufanya wema, Mwenyezi Mungu atupokee. Mwisho nawakaribisha Watanzania, kesho Jumamosi Sheikh Hija anafanya maulidi kubwa sana msikitini.
Maulidi kubwa.
Hapo msikitini kwetu Kwembe, katika wilaya ya Ubungo, katika kata ya Kwembe, nawaambia waje. Lakini pia tulitiania inshallah Jumamosi ya Alhamisi hii ya wiki inayoanza tutafanya dua kwa Watanzania wote, lakini usiku. Kwa sababu Alhamisi inayoenda ndio inakuwa Alhamisi ya mwisho wa mwezi katika zile dua zangu. Sawa sawa. Kwa hiyo Bwana Maxi, wafikishie Watanzania Wakristo na Waislamu, tunafanya dua Alhamisi ya mwisho wa mwezi darasani kwetu. Inshallah tutakuwa na vijana pale, wakaribie, tuiombee nchi yetu. Sasa hivi tumeingia kubaya huko, huyu anasema hiki, huyu anasema kile, huyu anasema hiki. Kwa hiyo tukeshe kumwambia Mungu atutakabalie dua yetu, atupe amani, lakini tutie nia kwa ajili ya matatizo yetu, watoto wetu wafaulu mitihani yao. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, wagonjwa mahospitalini Allah awape takhfifu. Lakini serikali itizame sana viongozi wa dini. Ujumbe huo, serikali ndo wanaofanya kazi ya kutengeneza amani katika nchi, ndo wanaofanya kazi ya kutengeneza, kuomba ile kumwambia Mungu, Mwenyezi Mungu kadhaa kadhaa kadhaa, wanakesha alafu hawalipwi.
Serikali wawatizame wale. Yaani maana yake wakiona kanisa limebomoka, sio tena mpaka mchungaji aombeombe. Serikali ipite pale iweke bati 50. Wakiona msikiti mnataka kuanguka, serikali wapite pale waweke matofali 100. Kwa sababu wao watakuwa wanawasaidia wale viongozi wa dini kuomba amani, kuomba salama, na Mwenyezi Mungu atutakabalie hilo inshallah.
Yes, bwana, hii ni Maks Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili uendelee kupata yale ambayo tunakuletea.